Ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itowe mangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali
Wa Sauti ya Mkazo TV, karibu katika kipindi cha leo, somo linalosema zijue nyanja sita za afya yako. Uko nami Denisa Gabriel Bernard, mwanafunzi wa chuo cha uuguzi St. John's kilichopo Dodoma. Tutakuwa na mtumishi ambaye atatupitisha katika kuzifahamu nyanja hizo sita za afya yako. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vitakavyokuwa vikirushwa katika chaneli yetu ya Sauti ya Mkazo TV. Mungu akubariki, barikiwa na kipindi kinachoendelea. Asante.
Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia.
Zijue nyanja sita za afya. Lakini kabla, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, sijakujuza nyanja sita za afya, kwanza tuangalie maana ya afya. Unaposikia afya, maana yake ni nini? Afya maana yake ni hali ya kuwa mzima kiakili, kiroho na kimwili. Mtu ambaye ana changamoto katika vitu hivi vitatu, tunasema kwamba huyu mtu afya yake haiko sawa, anakuwa na afya mgogoro. Kwa hiyo mtu ambaye ni mzima kiroho, kiakili na kimwili, tunasema kwamba mtu huyu ana afya njema na afya iliyo bora. Nyanja ya kwanza ya afya inaitwa physical health. Physical health. Hii ni afya ya mwili. Hapa ni kuwa mzima kimwili, na afya hii huweza kujengwa kwa kula vizuri, kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kuepuka unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara na matumizi ya madawa ya kulevya. Unaweza kuniuliza swali, kula vizuri manake nini? Kula vizuri manake ni kwamba ni kula vyakula ambavyo vinahitajika mwilini ili kujenga mwili wako na kujiepusha kula vyakula ambavyo ni vibaya vinavyoweza kuharibu mwili wako. Jambo lingine ambalo tumelisema ni kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kuepuka unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara na matumizi ya madawa ya kulevya. Ukifanya hivi unaweza kuboresha mwili wako na kuboresha afya yako ya kimwili. Na hiyo ni nyanja ya kwanza ya afya. Nyanja ya pili ya afya inaitwa mental health. Mental health. Hii ni afya ya akili. Hapa tunaangalia kuwa salama kiakili. Mtu akiwa na afya salama ya kiakili anakuwa na uwezo wa kujiamini, anapenda kujifunza vitu vipya na anavifurahia. Mtu mwenye hali hizi tunasema ana afya ya kiakili. Uoga wa kuogopa watu ni katika maradhi ya kiakili. Ili kuweza kujenga afya yako ya akili, fanya mambo yafuatayo. Moja, fanya mazoezi mara kwa mara. Hii husaidia uwezo wa kufikiri pamoja na kufanya ubongo ufanye kazi kwa haraka sana. Hii ni pale tu ambapo utafanya mazoezi mara kwa mara. Jambo la pili la kufanya ni kula aina ya vyakula inayoitwa omega 3 fatty acid. Omega 3 fatty acid ni vyakula ambavyo ukivitumia ubongo wako utafanya kazi kwa haraka sana. Niulize swali, je, vyakula hivyo ambavyo vimejengwa na omega 3 fatty acid ni vipi hivyo? Chakula cha kwanza kabisa ni samaki. Vyakula vingine ni mbegu za maboga pamoja na aina ya mbegu inayoitwa chia seeds. Hivi ni vyakula ambavyo ukivila vinaongeza nguvu ya kiakili na kuifanya akili yako iweze kuimarika na kufanya kazi vizuri na kwa haraka. Na ukifanya vitu hivi na kula vyakula hivi pamoja na kufanya mazoezi, basi utaimarisha afya yako ya kiakili. Nyanja ya tatu inaitwa emotional health. Emotional health. Hii ni afya ya mawazo na hisia. Ni afya ya mawazo na hisia. Hapa mtu ana uwezo wa kuelezea hisia zake na mawazo yake. Kama kuna jambo limemuudhi analisema. Mtu mwenye afya hii ana uwezo wa kutaka msaada kwa mtu mwingine bila wasiwasi. Kwa hiyo, ukiona mtu hana uwezo wa kuelezea hisia zake na mawazo yake, ukiona mtu hata kama jambo limemuudhi halisemi, na ukiona mtu hana uwezo wa kutafuta msaada kwa mwingine, basi huyu mtu tunasema kwamba ana tatizo linaloitwa emotional health problem, yani tatizo la afya ya mawazo na hisia. Kwa hiyo mtu yote yule mwenye uwezo wa kuelezea hisia zake na mawazo yake, mtu ambaye ana uwezo wa kusema kile ambacho kimemuudhi, mtu ambaye ana uwezo wa kuomba msaada anapopata na shida bila wasiwasi, tunasema kwamba huyu mtu ana afya inayojitosheleza ya kimawazo na hisia, ya kimawazo na hisia. Nyanja ya nne inaitwa spiritual health. Spiritual health. Hii ni afya ya kiroho. Hii ni afya inayojengwa na kuwa na imani juu ya mambo fulani. Na mara nyingi hapa tunazungumzia kuwa na imani juu ya dini. Wataalamu wa afya wanaonesha mahusiano makubwa kati ya dini na mtu. Wataalamu wanatuambia zaidi, mtu mwenye imani kuna uwezekano mdogo wa kupata maradhi ya moyo kuliko mtu asiye na imani ya dini. Kwa hiyo mtu anayejishughulisha kwenye mambo ya kidini katika kumcha Mungu, kuna kuwa na uwezekano mdogo kabisa wa kuweza kupata magonjwa na hivyo kuimarisha afya yake, na hivyo kuimarisha afya yake. Kwani Biblia inasema nini juu ya nyanja hii? Hebu tuiulize Biblia. Je, inasema nini juu ya nyanja hii? Kitabu cha Zaburi sura ile ya 42 na ule mstari wa 5, neno la Bwana linasema, umtumaini Mungu kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Zaburi 42:11 inarudia maneno yale yale, inasema umtumaini Mungu kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Zaburi 43:5 inakazia kwa kurudia tena maneno yale yale, inasema umtumaini Mungu kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Mithali sura ile ya 3 mstari wa 8, neno la Bwana linasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mithali sura ya 4 mstari wa 22, neno la Bwana linasema maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Mithali 12:18, neno la Bwana linasema kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Mithali sura ile ya 13 mstari wa 17, neno la Bwana linasema mjumbe mbaya huanguka maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya. Mithali 16:24 anasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Isaya 58 mstari wa 8 anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema juu ya nyanja hii ya nne ya afya inayoitwa spiritual health. Nyanja ya tano ya afya inaitwa social health. Social health. Social health hii ni afya ya kijamii. Hii ni afya inayojengwa na kuwa na mahusiano mazuri na jamii, kusaidia watu, kuitikia watu wanapokuita na kucheka nao na kuzungumza nao ni katika mambo yanayojenga afya hii. Wataalamu wa saikolojia wanatueleza mengi kuhusu afya hii. Kwa hiyo, kama wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza, kama husaidii watu, huitikii watu wanapokuita, hucheki na watu muda wote unakuwa umenuna kama vile umebatizwa kwenye juisi ya limao, huzungumzi nao na wala hujitoi kwenye kusaidiana na jamii na kushirikiana katika mambo fulani katika jamii, basi wewe kitaalamu unakuwa na tatizo hili la kiafya linaloitwa social health problem. Kwa hiyo, kwa mujibu wa nyanja hii ya afya, mtu mwenye afya ya kijamii anatakiwa awe ni mzima katika mambo hayo tuliyoyaona katika nyanja hii. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nyanja ya sita na ya mwisho ya afya inaitwa environmental health. Environmental health hii ni afya inayotokana na mazingira. Hii afya hujengwa na mazingira yanayotuzunguka. Mtu awe na uwezo kupata hewa safi na maji safi, hivi hujenga afya hii. Mazingira kuwa safi na salama huweza kutengeneza afya hii. Kwa hiyo, ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenisikiliza na kutazama video hii, ili uweze kuwa na afya itokanayo na mazingira, wito wa pekee ambao unatolewa kwako ni kwamba hakikisha mazingira yako yanakuwa rafiki, mazingira yako yanakuwa ni masafi muda wote, ili ya kwamba uweze kupata afya iliyo bora, kwani mazingira machafu hukaribisha magonjwa ambayo yataenda kudhuru afya yako. Lakini pia ukiyatunza mazingira kwa kupanda miti na kadhalika, itasaidia kuweza kupata hewa safi pamoja na kutunza vyanzo vya maji katika mazingira ambavyo vitakupatia maji yaliyo safi. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu ambao unasikia na unatazama video hii, hakikisha unatunza mazingira ili ya kwamba na yenyewe yaweze kutunza afya yako. Mwisho kabisa tuone, je, kwa nini afya zetu ni muhimu kuzitunza kama ambavyo tumeona nyanja sita za afya? Hata Mungu mwenyewe ambaye kimsingi ni yeye ambaye aliviumba vitu vyote na kutuumba sisi wanadamu, na kwa sababu Mungu huyu aliyetuumba anatufahamu, pamoja kuwa anataka tufanikiwe katika mambo yote, lakini pia Mungu huyu anataka tufanikiwe katika afya pia. Ukisoma kitabu kile cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili, neno la Bwana linasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Aha, kama ambavyo Mungu anatutaka tufanikiwe katika mambo mengine yote ikiwemo na roho yetu, vivyo hivyo Mungu anataka tufanikiwe katika afya pia, tufanikiwe katika afya pia. Kwa Mungu anatupenda katika mambo yote, pamoja kuwa anatupenda tuweze kupata uzima milele, lakini pia anataka tuweze kufanikiwa katika afya, na ndio maana akatuletea masomo ya afya tuweze kujifunza.
Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.